Smiling faces.
Na naona nyuso nyingi zenye kutabasamu.
It makes me so happy to be here.
Nafurahisha sana mimi kuwepo hapa.
And I had a big struggle in 2020.
Na nilikuwa na hangaiko kubwa mwaka wa 2000.
I injured my back.
Nilijeruhi mgongo wangu.
And then I got COVID.
Alafu nikapata COVID.
And I was in a bad situation.
Na nilikuwa niko kwenye hali mbaya.
But the Lord helped me through it.
Lakini Bwana akanisaidia kulivuka hilo.
Even I was not able to get back to Tanzania
Hata sikuwa na uwezo wa kurudi Tanzania, sikuweza kurudi Tanzania
for one whole year.
kwa mwaka mzima.
And it was very difficult to be away.
Na ilikuwa ngumu sana kuwa mbali.
I love my country.
Naipenda nchi yangu, bila shaka naipenda nchi yangu, lakini naipenda Tanzania.
Of course I love my country. But I love Tanzania. It's my second home.
Ni makazi yangu ya pili.
And I'm always happy to be here.
Na wakati wote nafurahia kuwepo hapa.
And I thank God for your pastor.
Na namshukuru Mungu kwa mchungaji wenu.
He's a good man, a faithful man.
Yeye ni mtu mzuri, ni mtu mwaminifu, na mke wake Mama Gertrude ni mama mzuri, mke mzuri wa mchungaji.
And his wife, Mama Gertrude, is a good mama, good pastor's wife. And we feel at home here.
Na tunajisikia nyumbani hapa.
I don't feel at home everywhere.
Sijisikii nyumbani kila mahali,
Even in America, there's churches I go feel at home.
hata Marekani sijisikii nyumbani.
But when I'm here, up on this mountain, I feel peace.
Lakini wakati niko hapa juu ya huu mlima najisikia amani. Nataka nizungumzie wazo hili ambalo watu husema nataka kuwa kama Yesu.
That people say, I want to be like Jesus. And really that's what being a Christian is,
Na kwa kweli kuwa Mkristo kuko hivyo, ni kuwa kama Yesu.
is to be like Jesus. But I think sometimes we don't really study
Lakini nafikiri wakati mwingine hatujisomei kweli kweli
about what exactly were the habits of Jesus.
kuhusu hasa tabia zilizozoelea Yesu zilikuwa ni zipi?
What were the habits of Jesus?
Tabia zilizozoelea Yesu zilikuwa ni zipi?
If you want to be like Jesus, you have to know what his habits are.
Kama unataka kuwa kama Yesu, unataka kujua desturi zake zilikuwa ni zipi?
Habits are things that you do every day
Desturi ni mambo ambayo unayafanya kila siku mpaka zinakuwa sehemu yako, yaani zinajitokeza zenyewe.
until they become a part of you. They are automatic. That you do them without thinking, because you've done them on such a regular basis,
Unazifanya pasipo kufikiri, sababu umezifanya mara kwa mara sana, zinakuwa sehemu ya maisha yako.
they become a part of your life. Now, let me tell you this.
Sasa acha nikwambie hili hapa,
You will never change your life until you change something that you do daily.
kama hutabadilisha maisha yako mpaka ubadilishe jambo ambalo wewe unalifanya kila siku.
Narudia, you will never change your life until you change something that you do daily.
I do repeat, kama hautabadilisha maisha yako mpaka ubadilishe jambo fulani ambalo wewe unalifanya kila siku.
So let's look at Luke chapter 4, verse 16.
Kwa sababu Luka sura ya 4 mstari wa 16.
Luke chapter 4, verse 16.
Luka sura ya 4 mstari wa 16. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
It was his custom.
Ilikuwa ni desturi yake.
That's another way of saying it was his habit.
Hii ni namna nyingine ya kusema ilikuwa ni tabia aliyoizoelea.
Now notice this.
Sasa ona hili hapa.
Jesus had a habit of faithfully attending the church.
Yesu alikuwa na desturi ya kuhudhuria kwa uaminifu kanisa.
We say synagogue, but it'd be like the same thing as church.
Tunasema sinagogi, lakini kwa kitu kile kile kama kanisa.
And sometimes I think we just look at the miracles of Jesus,
Wakati mwingine nafikiri tunatazama tu miujiza ya Yesu,
and maybe we don't really understand his normal everyday life.
lakini labda hatuelewi maisha yake ya kawaida ya kila siku.
The great things that happened
Japo mambo makubwa yaliyotokea katika maisha ya Yesu
in Jesus' life were a product of what he did every day.
yalikuwa ni matokeo ya yale aliyoyafanya kila siku.
It's wonderful to feel the anointing.
Ni vizuri sana kusikia upako.
It's wonderful to feel the power of God
Ni vizuri sana kuisikia nguvu ya Mungu na kuona Mungu anatembea kupitia wewe.
and to see God move through you. That's a great thing.
Hilo ni jambo kubwa.
But how do you have that happen consistently?
Lakini hilo linakutokeaje bila kikomo?
Nothing is going to happen consistently until you do things that make those things happen.
Hakuna jambo litatokea bila kikomo mpaka unafanya mambo ambayo yanafanya hayo mambo kuwa yanatokea.
And I think it's a simple thing that Jesus was faithful to his local church.
Na nafikiri ni jambo rahisi kwamba Yesu alikuwa mwaminifu katika kanisa lake la mahali.
You say amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Consistent fruit.
Matunda ya bila kikomo, matendo ya bila kikomo, kuwa mwaminifu.
Consistent actions. Being faithful. Being somebody that somebody can count on.
Kuwa mtu ambaye mtu fulani anaweza akakutegemea.
Now, what did he do when he went to church?
Sasa alifanya nini alipokwenda kanisani?
It says that it was his custom
Anasema ilikuwa ni desturi yake kusoma neno la Mungu kwa sauti.
to read the Word of God out loud. I would have loved to have been there when Jesus came into the synagogue, opened the book of Isaiah, and began to read.
Mimi ningependa kuwepo hapo wakati Yesu alipokuja kwenye sinagogi, akafungua kitabu cha Isaya na kuanza kusoma.
Maybe they didn't know that he was reading about himself,
Labda wao hawakujua kwamba alikuwa anasoma kuhusu yeye mwenyewe, lakini naamini yeye alijua,
but I believe he knew. Because when he opened the book, what did he do?
kwa sababu alipofungua kitabu alifanyaje?
He found the place from the scripture in Isaiah where it says, the Spirit of the Lord is upon me because he's anointed me to preach the gospel.
Alipapata mahali kutoka katika maandiko katika Isaya ambapo anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta kuhubiri Injili.
Notice this.
Ona hili hapa, Yesu anapokwenda kwenye sinagogi ananukuu neno la Mungu ambalo linazungumza kuhusu yeye ni nani.
When Jesus goes to the synagogue, he quotes the Word of God that talks about who he is. Isn't that powerful?
Si lenye nguvu hilo?
Let me ask you a question.
Nikuulize swali, wewe ni nani?
Who are you? Oh, you say my name is so-and-so.
Unasema jina langu ni hili hapa.
Mimi ni
I
toka mwa Afrika, mimi ni maskini.
am from Africa, I'm poor.
Maskini, maskini.
I'm poor, poor.
I'm weak, I'm weak.
Mimi ni dhaifu, dhaifu.
Oh.
Oh.
Is that who God says you are?
Ndiye Mungu anasema uko hivyo.
Is that what God says you are?
Ndiye Mungu anasema uko hivyo.
The Word of God says, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Neno la Mungu linasema behold, if a man is in Christ, he is a new creation. The old are passed away. Behold, all things are become new.
Eh? Yesu alisema yeyote anaweza kupokea yoyote.
Whosoever, yeyote anaweza kupokea chochote
Yesu akamwambia yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe
bahari.
baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Wewe ni yeyote?
Wewe ni yeyote, yeyote atakayekuambia mlima huu, yeyote, mimi ni yeyote, I am whosoever.
Mimi ni yeyote. Mimi ni yeyote. Yeyote.
Whosoever.
What does it mean?
Maana yake nini?
Does it mean you have to be educated?
Kwamba lazima uwe msomi?
No. You have to be rich?
Hapana. Lazima uwe tajiri?
You have to be from America?
Kwamba lazima uwe umetoka Marekani?
You have to have white skin?
Kwamba lazima uwe na ngozi nyeupe?
You have to drive a nice car?
Lazima uwe unaendesha gari nzuri?
No.
Hapana.
Yeyote.
Whosoever.
Yeyote.
Whosoever.
Mimi ni yeyote katika Kristo.
I am whosoever in Christ.
Yeyote anaweza kupokea yoyote, chochote.
Chochote. Yeyote anaweza kupokea chochote.
Anything that God says is mine is mine.
Chochote ambacho Mungu anasema ni changu ni changu.
I am who God says I am.
Niko vile ambavyo Mungu anasema niko.
I have what God says I have.
Nina yale ambayo Mungu anasema ninayo.
I can do what God says I can do.
Ninaweza kufanya yale ambayo Mungu anasema naweza nikayafanya.
Naweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye
I can do all things in him who strengthens
nguvu.
me.
Or if you laugh at my Swahili, I will laugh at your English.
Kama unacheka Kiswahili chako, mimi nitacheka Kiingereza chako.
Notice this.
Ona hili hapa.
Jesus goes to church and he speaks the Word of God about who he is.
Yesu anakwenda kanisani na anazungumza neno la Mungu kuhusiana na yeye ni nani.
Now, when he talks about believing in your heart and speaking with your mouth,
Sasa anapozungumza kuhusu kuamini katika moyo wako na kunena na kinywa chako, nikuulize hili hapa.
let me ask you this. Do you want to be like Jesus?
Je, unataka kuwa kama Yesu?
Notice this.
Ona hili hapa.
Jesus said, speak to mountains.
Yesu amesema zungumza na milima.
Jesus talked about speaking to the sycamore tree.
Yesu amezungumza kuhusu zungumza na mkuyu.
Jesus spoke to Peter's
Yesu amesema
Alisema, he spoke to homa.
Alisema na homa, alikemea homa ya mkwe wa Petro. Alizungumza nayo.
He spoke to the fig tree.
Alizungumza na mtini.
He spoke to storms.
Alizungumza na dhoruba.
He spoke to demons.
Alizungumza na mapepo.
Amen. Jesus believed in his heart and he spoke things.
Yesu aliamini katika moyo wake na akasema vitu.
He talked about who he was, and then he talked to things that were against the will of God.
Alizungumza yeye ni nani, alafu akazungumza na vitu ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Mungu.
He spoke to them and rebuked them.
Alizungumza navyo akavikemea.
Oh, people say, I hear people say in Africa all the time, oh, the demons come in and they overtake my mind, and that's why I act crazy.
Watu unasikia wanasema Afrika wakati wote, au mapepo yalichukua akili yangu, ndio sababu natenda kiwewe.
Well, listen to me.
Vyema, nisikilize.
Are you a child of God?
Je, wewe ni mtoto wa Mungu?
Are you the temple of the Holy Spirit?
Je, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu?
The Bible says, greater is he that lives in you than he that lives in the world.
Biblia inasema aliye ndani, anayeishi ndani mwako ni mkuu zaidi kuliko yule anayeishi ulimwenguni.
So it's a lie that the devil can overtake your mind anytime he wants to.
Kwa hiyo ni uongo kwamba Ibilisi anaweza kuchukua akili yako wakati utakapotaka.
He cannot.
Hawezi.
If Jesus spoke to demons, you speak to demons.
Kama Yesu alizungumza na mapepo, wewe zungumza na mapepo.
Jesus spoke to wind, you can speak to wind.
Yesu alizungumza na upepo, unaweza ukazungumza na upepo.
Jesus spoke to sickness, you can speak to sickness.
Yesu alizungumza na magonjwa, wewe unaweza ukazungumza na magonjwa.
Hallelujah.
Haleluya!
So you want to be like Jesus.
Kwa hiyo unataka kuwa kama Yesu?
You want to be like Jesus.
Unataka kuwa kama Yesu?
Look at Mark chapter 6, verse 15.
Tazama katika Marko sura ya 6 mstari wa 15.
Mark chapter 6, verse 15.
Marko 6 mstari wa 15.
These are the habits of Jesus.
Hizi ni desturi za Yesu.
The habits of Jesus.
Desturi za Yesu.
6:15.
6:15. Marko 6:15. Wengine walisema ni Elia, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii. Nafikiri mnanipata ambao andiko ambalo lenyewe.
The scripture is this, that Jesus, when they came to make him king, withdrew himself alone to pray.
Andiko ni hili hapa. Kwa Yesu walipokuja kumfanya kuwa mfalme, alijitenga akaa peke yake aombe.
So I just wrote the wrong scripture there.
Kwa hiyo nimeandika andiko ambalo sio lenyewe hapa.
You know, they tried to make Jesus a political leader.
Unajua wajaribu kumfanya Yesu kiongozi wa kisiasa,
And they were coming to force him
na walikuwa wanakuja kumlazimisha
to be their Jewish king.
awe mfalme wao wa Wayahudi.
But the Bible says when he perceived what they were planning to do, he withdrew himself alone in the mountain to pray.
Lakini Biblia inasema alipoona walichokuwa wanapanga kufanya, alijitenga akaa peke yake mlimani aombe.
Hallelujah. I said hallelujah.
Haleluya. Nimesema haleluya.
So Jesus had a habit of making God his refuge.
Kwa hiyo Yesu alikuwa na mazoea ya kumfanya Mungu kuwa kimbilio lake.
His habit was to make God his refuge, especially when he was being pressured by people.
Desturi yake ilikuwa ni kumfanya Mungu kuwa kimbilio lake, hasa alipokuwa anashinikizwa na watu.
Now let me ask you this.
Sasa nikuulize hili hapa, unaposikia kusongwa na watu unafanya nini?
When you feel pressure from people, what do you do? Oh, they said this about me, so I said this back to them.
Au wamesema hili kuhusu mimi, kwa hiyo mimi nikawarudishia kusema hili.
That's not what Jesus did.
Yesu hakufanya hivyo.
When people tried to force him into acting in a bad way or acting in a way that was not consistent with the will of God,
Watu walijaribu kumlazimisha kutenda kwa namna mbaya au kutenda kama ambavyo aliendani na mapenzi ya Mungu.
the Bible says he withdrew himself.
Biblia inasema kwamba alijitenga.
Everybody here has a reaction to pressure.
Kila mtu hapa ana mwitikio katika kusongwa.
Some people in America, when they get under pressure, they drink pombe.
Baadhi ya watu Marekani wanapoingia kwenye kusongwa wanakunywa alcohol.
Do they do that in here?
Je, huwa wanafanya hili huku?
Yeah.
Ndio.
Some people here.
Baadhi ya watu huku naona hizi baa zote hizi, hawa watu wanafanya kazi mchana kutwa, wanasikia kusongwa,
I see all these bars. These people work all day. They feel pressure. They feel financial pressure.
wanasikia msongo wa hela,
Maybe they're having trouble in their marriage.
labda wana taabu katika ndoa zao.
Instead of turning to God, they turn to alcohol.
Badala ya kugeukia Mungu, Pombe wanatorokea hivi.
They escape. Where do you escape?
Wewe unatorokea wapi?
When you feel pressure, who do you run to?
Unaposikia kusongwa unamkimbilia nani?
Do you run to people?
Je, unawakimbilia watu?
Do you go and cry and complain and moan and try to get sympathy?
Je, unakwenda na kulia na kulalamika na kuomboleza na kujaribu kupata kuhurumiwa?
Jesus made God his refuge.
Yesu alimfanya Mungu kuwa kimbilio lake.
Hallelujah.
Haleluya!
Especially when he was under pressure.
Hasa alipokuwa katika kusongwa,
Especially when he was under pressure by people.
hasa alipokuwa anasongwa na watu.
Let's look at this, number 3.
Tutazame hii namba 3.
Jesus had a habit of being thankful.
Yesu alikuwa na desturi ya kuwa wa shukurani.
He had a habit of gratitude.
Alikuwa na desturi ya kushukuru.
Look at John chapter 11, verse 41.
Tazama Yohana sura ya 11 mstari wa 41.
Let's pray that the preacher gets this scripture right.
Sasa hebu tuombe kwamba
It was John 6:15.
Yohana 6.
That was the other scripture that I missed. It was John 6:15.
Okay. Lile andiko ilikuwa ni Yohana 6:15.
That was John 6:15.
Ilikuwa ni Yohana 6:15 ambayo ilikuwa inasema, kisha Yesu hali akitambua ya kuwa wataka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake.
I had the right numbers in the wrong book.
Nilikuwa tu nimeandika namba sahihi lakini kitabu si sahihi.
Well, look at John 11, verse 41.
Sasa tuko kwenye Yohana 11 mstari wa 41.
Is it okay if we just have a Bible lesson this morning?
Je, ni sawa kama tukiwa tuna somo la Biblia siku hii?
Hallelujah.
Haleluya.
John 11, verse 41.
Yohana 11 mstari wa 41.
Go ahead.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Jesus prayed, and he always accompanied thanksgiving with his prayer.
Yesu aliomba na wakati wote aliambatanisha shukurani na maombi yake.
Some people go to God and they just pour out their complaint.
Baadhi ya watu huenda kwa Mungu na huwa wanamimina tu malalamiko yao,
But Jesus always ended with thanksgiving.
lakini Yesu wakati wote alimaliza kwa kushukuru.
Luke 22 and verse 19.
Luka 22 mstari wa 19. Akatwaa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Jesus had a habit of not only being thankful, but in rejoicing.
Yesu desturi si tu ya kushukuru, lakini ya kufurahi.
A lot of people, they portray Jesus as always being sad and serious.
Mara nyingi watu wanamuonyesha Yesu wakati wote kwamba ni yuko ana huzuni na yuko serious, yuko maandani.
That's not the real Jesus.
Huyo si Yesu halisi.
Look at Luke chapter 10, verse 21.
Tazama katika Luka sura ya 10 mstari wa 21.
Jesus was a rejoicer.
Yesu alikuwa ni mwenye kufurahi.
He was always thankful, and he was always rejoicing.
Wakati wote alikuwa anashukuru na wakati wote alikuwa akifurahi.
Luke chapter 10, verse 21.
Luka sura ya 10 mstari wa 21. Saa ile ile akashangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza.
Hallelujah. So Jesus was always thankful.
Haleluya. Kwa Yesu wakati wote alikuwa mwenye kushukuru, wakati wote alikuwa mwenye kufurahi.
He was always rejoicing. This is what the Lord told me one day.
Hili ndilo ambalo Bwana aliniambia siku moja.
He said, you're either going to be a great prayer
Alisema utakuwa ni mchezaji mkubwa, mwombaji mkubwa au mlalamikaji mkubwa.
or a great complainer. You cannot be both.
Huwezi kuwa vyote viwili.
Huh? You're going to be a great complainer
Unaweza kuwa mlalamikaji mkubwa au mwombaji mkubwa, lakini huwezi ukawa yote mawili.
or a great prayer. But you cannot be both. Why?
Kwa nini?
If you complain all the time, it's almost like you're plowing up all your praying.
Ukilalamika wakati wote, karibia ni kama vile unalima, unang'oa kuomba kwako kote.
Prayer is like powerful seeds that go in the ground.
Maombi ni kama mbegu zenye nguvu ambazo zinaenda kwenye ardhi.
Sometimes they take time to work.
Wakati mwingine zinachukua muda kupata kuanza kuota, lakini unapolalamika kabla haujaomba na unalalamika baada ya kuomba na haushukuru, Hapo unang'oa, unalima, unang'oa maombi yako.
But when you complain before you pray, and you complain after you pray, and you're not thankful, you're plowing up your prayers. I don't want to plow up my prayers.
Mimi sitaki kulima kung'oa maombi yangu.
I want my prayers to keep working.
Nataka maombi yangu yaendelee kufanya kazi hata baada ya kuwa nimekufa.
Even after I'm dead. Prayers are eternal.
Maombi ni ya milele.
The Bible says there's a vial in heaven
Biblia inasema kwamba kuna chupa mbinguni, kuna bakuli mbinguni ambalo linadaka maombi, linawekwa maombi ya watakatifu.
that captures the prayers of the saints. How many want your prayers to endure like that?
Wangapi wanataka maombi yenu yadumu kama hivyo?
I want my prayers to work.
Yangu yatende kazi.
Well, if you're complaining and whining and griping about people,
Vema, kama unalalamika na unamumunya maneno kuhusu watu, maombi yako yatafanya kazi.
your prayers won't work. What else was Jesus?
Yesu alikuwa na kitu kingine, alikuwa na aina gani nyingine ya desturi?
What other kind of habit? Number 4, Jesus made a habit of completely obeying God.
Namba 4, Yesu alifanya desturi ya kumtii Mungu kabisa.
The Bible says, go to John 14 and verse 10.
Biblia inasema, nenda katika Yohana 14 mstari wa 10.
John 14 and verse 10.
Yohana 14 mstari wa 10.
You say, oh, I want to be like Jesus.
Unasema, oh, mimi nataka kuwa kama Yesu.
Well, he made it a life dedication
Yeye alijitoa katika maisha, katika kumtii Mungu kila siku.
to obey God every day. John 14, verse 10.
Yohana 14 mstari wa 10.
All right.
Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
John chapter 8, verse 38.
Yohana sura ya 8 mstari wa 38.
Jesus made a habit of completely obeying God.
Yesu alifanya desturi ya kumtii Mungu kabisa.
Okay, go ahead. John 8, verse 38.
Yohana 8 mstari wa 38. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlivyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo.
Notice this.
Ona hili hapa.
He doesn't say anything unless it comes from his Father.
Hasemi lolote isipokuwa limetoka kwa baba yake, na hafanyi jambo lolote isipokuwa Mungu amemuongoza kufanya hili.
And he doesn't do anything unless God has led him to do it. You know, Jesus was not pressured by people.
Unajua Yesu hakusongwa na watu.
You know, that the little children ran to him and the disciples tried to push him away.
Unajua watu wadogo walikimbia kuja kwake na wanafunzi walijaribu kumsukuma aondoke.
Jesus said, no, let the little children come to me.
Yesu akasema hapana, waachie watoto wadogo waje kwangu.
He slowed down and he took time to pick up little children and to bless them.
Alipunguza mwendo, akachukua muda kunyanyua watoto wadogo na kuwabariki.
Now, when it came to Lazarus, instead of going immediately when they thought he should go, he didn't go.
Sasa ilipofika kwa Lazaro, badala ya kwenda mara moja, walipofikiri aende, hakwenda.
He waited until Lazarus was dead 4 days.
Alisubiri mpaka Lazaro amekufa siku 4.
Why?
Kwa nini?
Because Jesus doesn't move because of pressure from people.
Kwa sababu Yesu hakwenda kwa sababu ameshinikizwa na watu.
He only moves in obedience to God.
Alikwenda tu kwa kumtii Mungu.
His brothers, his natural brothers, mocked him and told him to go up to the feast
Ndugu zake wa kimwili walimdhihaki, wakamwambia aende apande kwenye sikukuu na ujionyeshe kwa wazi.
and show yourself openly. Jesus said, I'm not going right now because my time is not yet.
Yesu akasema mimi siendi sasa hivi kwa sababu muda wangu bado.
He said, you go up.
Akasema ninyi pandeni, muda wenu upo wakati wote, lakini muda wangu bado.
Your time is always present, but my time is not yet. Notice this.
Ona hili hapa, Yesu anakwenda
Jesus is moving not according to the pace of the world,
si kulingana na kasi ya ulimwengu,
not according to what people think he should do.
si kulingana na watu wanafikiri afanye.
He's moving in the will of God.
Anaenenda katika mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. You know, you can get ahead of God and it mess you up.
Unajua unaweza ukamtangulia Mungu mbele na hili likakuvuruga.
God told Moses, I'm going to use you to deliver the people of Israel from the hand of Pharaoh.
Mungu alimwambia Musa, nitakutumia kuwakomboa watu wa Israeli kutoka katika mkono wa Farao.
Moses jumped out ahead of God and killed an Egyptian.
Musa akaruka akamtangulia Mungu, akamuua Misri.
And because he did that, he had to wait 40 years in the wilderness.
Na kwa sababu alifanya hivyo, ilibidi asubiri miaka 40 jangwani.
God told Abraham, you're going to have a son with Sarah.
Mungu alimwambia Ibrahimu, utapata mwana pamoja na Sara, lakini akaacha
But he got impatient His name is Ishmael, and we have trouble today because of Ishmael.
Jina lake Ishmael. Na tuna taabu leo kwa sababu ya Ishmael.
Well, yes, he was.
True or not?
Abraham did not move in the will of God.
Ibrahimu hakuenenda katika mapenzi ya Mungu.
He got ahead of God.
Alimtangulia Mungu.
He got impatient.
Akaacha kuvumilia.
But Jesus, he moved pole pole.
Lakini Yesu alikwenda slowly, slowly katika mapenzi ya Mungu peke yake.
He moved pole pole. Only in the will of God. Why? He had the habit of obeying God completely.
Kwa nini? Alikuwa na desturi ya kutii Mungu kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me give you the last one.
Nikupe la mwisho.
Jesus made a habit of lifting up people that other people put down.
Yesu alifanya desturi ya kuinua watu ambao watu wengine wamewaweka chini.
Jesus made a habit of lifting up people that other people put down.
Yesu alifanya desturi ya kuinua watu ambao watu wengine wamewaweka chini.
Now we know that adultery is sin.
Sasa tunajua kwamba uzinzi ni dhambi.
We know that it's wrong.
Tunajua hilo ni makosa.
Yet today, in this village, if a woman walked in that you knew was committing adultery, how would you treat her?
Hata hivyo leo katika hiki kijiji mwanamke angeingia ambaye unajua anazini, ungemtendeaje?
Some of you, maybe you would be in cattle.
Baadhi yenu labda mngekuwa wakali,
You would tell her, what?
ungemkaribia karibia,
You're going to hell, you're going to hell, you're going to hell. You know what Jesus did?
Unajua Yesu alifanyaje?
Jesus defended her.
Yesu alimtetea.
No, he didn't agree with the sin of adultery.
Hapana, hakukubaliana na dhambi ya uzinzi.
But what did he say at the end?
Alisemaje mwisho?
They wanted to stone her.
Walitaka kumpiga mawe.
They wanted Jesus to throw the first stone.
Walitaka Yesu atupe jiwe la kwanza.
Jesus said, let him that is without sin cast the first stone.
Yesu akasema yeye ambaye hana dhambi atupe jiwe la kwanza.
And they left the woman.
Wakamwacha yule mwanamke.
And Jesus said, woman, where are your accusers?
Yesu akamwambia mwanamke, washtaki wako wako wapi?
Is there no man to condemn you?
Je, hakuna mtu anayekuhukumu?
And she said, no, Lord.
Akasema hapana Bwana.
And he said, neither do I condemn you.
Akasema hata mimi sikuhukumu.
Go and sin no more.
Nenda usifanye dhambi tena.
Notice, Jesus had a habit of lifting up people that other people were ready to kill, condemn, or put down.
Ona, Yesu alikuwa na desturi ya kuinua watu ambao watu wengine walikuwa tayari kuwaua, kuwahukumia adhabu au kuwaweka chini.
You can read that in John the 8th chapter, verses 1 to 11.
Unaweza kusoma hili katika Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 11.
We're not going to turn there, but we're just going to do it as a reference.
Hatutafungua hapo, lakini tutafanya hivyo tu kama rejea.
Now, who else?
Sasa nani mwingine?
Tax collectors
Watoza ushuru
were some of the most hated people.
walikuwa ni baadhi ya watu ambao wanachukiwa zaidi.
Now, they were hated for good reason,
Sasa walichukiwa kwa sababu nzuri, kwa sababu walionea watu, waliwaibia watu.
because they oppressed the people. They stole from the people.
Sasa kama ungekuwa ni Yesu,
Now, if you were Jesus, who would you want to go eat dinner with?
ungetaka kwenda kula chakula cha jioni na kina nani?
Maybe if you were Jesus, you would want a rich Pharisee,
Labda wewe kama ungekuwa ni Yesu, ungetaka mfarisayo tajiri au labda kuhani mkuu au kitu fulani kama hicho.
or maybe a high priest, or something like that. But Jesus, in Luke 19, he goes to Zacchaeus, the hated tax collector.
Lakini Yesu katika Luka 19 anakwenda kwa Zakayo, mtoza ushuru ambaye anachukiwa.
You don't have to, you can read it later.
Unaweza kusoma hapo baadaye Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Luke 19, verses 1 to 10. And he blesses Zacchaeus with the honor of being in his house.
Na anambariki Zakayo kwa heshima ya kuwepo katika nyumba yake.
He said, come down out of that tree, because today I'm coming to your house.
Anaambia shuka kutoka katika huo mti, kwa sababu leo ninakuja katika nyumba yako.
Notice this.
Ona hili hapa.
Jesus is lifting up other people that other people would put down.
Yesu anainua watu wengine ambao watu wengine wangewaweka chini.
Let me ask you this.
Nikuulize hili hapa.
What kind of Christian are you?
Wewe ni Mkristo wa aina gani?
Do you lift up or do you push down?
Je, wewe huwa unainua au wewe unagandamiza?
Do you lift up or do you push down?
Je, unainua au je wewe unagandamiza?
When people are in trouble, do you condemn them?
Watu wanapokuwa kwenye shida, je, unawahukumia adhabu?
When people have a bad reputation, do you shun them?
Watu wanapokuwa na sifa mbaya, je, huwa unawaacha huko?
Do you not reach out to them?
Je, huwa hawafikii?
The church is chasing away the people they should be reaching.
Kanisa huwa linafukuza watu ambao linatakiwa kuwa linawafikia.
Narudia, the church is chasing away the people they should be reaching.
I will repeat. Kanisa huwa linafukuza watu ambao walitakiwa
Love than you do condemning.
Unawafikia watu zaidi kwa upendo kuliko kuwahukumia adhabu.
I was 15 years old
Nilikuwa na miaka 15
in school, and I was a sinner.
na shuleni na nilikuwa ni mwenye dhambi.
I don't want to tell you all the things that I did,
Sihitaji kuambia mambo yote ambayo niliyafanya, lakini nilikuwa mwenye dhambi, mwenye dhambi mbaya.
but I was a sinner, a bad sinner. Now, many times in my youth,
Mara nyingi katika ujana wangu ningefanya mambo ili niwafanye polisi wanifukuze,
I would do things to get the police to chase me, because I loved to torment the police.
kwa sababu nilipenda kuwatesa polisi.
They would chase me and I would escape.
Wananifukuza alafu natoroka,
And then I would go back to school and laugh and tell all my friends.
alafu narudi shuleni nacheka na wasimulia marafiki zangu wote.
And everybody in town, they knew the reputation of my brother, who was even more evil than me.
Na kila mtu katika mji walijua wasifa wa kaka yangu ambaye alikuwa ni mbaya zaidi kuliko mimi, na waliona mimi ninakuwa ninafanana na kaka yangu.
And they saw me coming up like my brother. They were already saying, oh, Paul, he's going to be like Steve.
Tayari walikuwa wanasema, oh, Paulo atakuwa kama Steve, ni jamaa mbaya.
He's a bad guy. I was talking to one of my teachers one day.
Nikawa nazungumza na mmoja wa walimu wangu siku moja.
And this teacher was a godly woman.
Huyu mwalimu alikuwa mwanamke mtawa, na nilijua yeye ni mwanamke mtawa.
And I knew she was a godly woman. And right in the middle of talking, she put her hand on my shoulder.
Na katikati ya mazungumzo akaweka mkono wake juu ya bega langu, akanitazama, akatabasamu, akasema, nataka ujue jambo fulani, ninakuombea.
And she looked at me and smiled. She said, I want you to know something. I'm praying for you. With love, she said, I'm praying for you.
Kwa upendo. Akasema nakuombea.
When she said that, I took her hand and I moved it.
Aliposema hivyo, nikachukua mkono wake nikauondoa, nikamwambia usifanye hivyo.
I said, don't do that. She laughed at me. She said, I'm a grown person.
Akanicheka, akasema mimi ni mtu mzima, wewe ni mvulana tu, huwezi ukaniambia la kufanya.
You're just a boy. You can't tell me what to do. In other words, you can't keep me from loving you.
Kwa maneno mengine, huwezi ukanizuia mimi kukupenda,
You can't stop me from loving you.
huwezi ukanifanya niache kukupenda.
It's not your choice whether or not I love you.
Si uchaguzi wako nikupenda au nisikupende.
I love you because I'm like Jesus.
Ninakupenda kwa sababu mimi niko kama Yesu.
Listen to me. It changed my life.
Nisikilize, hilo likabadilisha maisha yangu.
I had gone to church.
Nilikwenda kanisani, unajua nilisikia kutoka mchungaji wangu kila Jumapili kwa miaka 14.
You know what I heard from my pastor? Every Sunday for 14 years, my pastor looked at me.
Mchungaji alinitazama, akaniambia, wewe ni mbaya, wewe ni dhambi, unajua unachokifanya.
You're bad. You're a sinner. Oh, I know what you're doing. And I'd sit there and look at him.
Nimeketi hapa namtazama, uso wake unakuwa mwekundu, ananiambia kila Jumapili, unakwenda jehanamu wewe, unakwenda jehanamu, wewe ni mbaya, wewe ni mbaya.
His face would turn red. He'd tell me every Sunday, you're going to hell. You're going to hell. You're bad. You're bad. And every Sunday, I would look at him and I'd do this.
Kila Jumapili namtazama na nafanya hivi, namkonyeza.
Whoa. Every time I winked at him, the face would turn red.
Oh, kila mara nikimkonyeza uso wake unakuwa mwekundu, anaanza kupiga makelele, anatema mate,
He would start to scream and spit. Go to hell, you young people.
mimi vijana.
But everybody in the church is looking at him.
Lakini kila mtu kanisani ananitazama, alafu ananitazama mimi, wako kama
He's looking at me. They're like, me?
mimi namkonyeza.
Huh?
Halo,
Notice this.
ona hili hapa, sikubadilika alipokuwa akinipiga kwa maneno, nilibadilika mtu fulani aliponionyesha upendo.
I didn't change when he was hitting me with the word. I changed when someone showed me love. When someone lifted me up instead of pushing me down.
Mtu fulani aliponiinua badala ya kunigandamiza.
Are you like Jesus?
Je, wewe uko kama Yesu?
Do you lift up sinners?
Je, huwa unawainua wenye dhambi au je huwa unawagandamiza?
Or do you? Wewe mchafu.
You are dirty.
Oh. In Luke chapter 7,
Katika Luka sura ya 7
verse 36 to 50.
mstari wa 36 hadi 50.
Luke chapter 7, verse 36 to 50.
Luka sura ya 7 mstari wa 36 hadi 50.
A sinful woman came with an alabaster box of oil.
Mwanamke mwenye dhambi akaja na kichupa cha marashi.
And she broke it over Jesus' head and his feet.
Akavunja juu ya kichwa cha Yesu na miguu yake.
She got out on her knees.
Akapiga magoti yake,
She washed the feet of Jesus with her tears and with her hair.
akanawisha miguu ya Yesu, akasafisha na machozi yake na nywele zake.
And the Pharisees were offended.
Na Mafarisayo walikwazika.
Oh, if this guy, if he's a man of God, he would know what kind of woman this is.
Huyu bwana kama ni mtu wa Mungu angejua huyu ni aina gani mwanamke.
This woman is bad!
Huyu mwanamke ni mbaya mbaya.
Bad! Chafu! Oh! How can a holy man let a woman like this touch his feet?
Mtu mtakatifu anawezaje kumruhusu mwanamke kama huyu aguse miguu yake?
The Pharisees,
Mafarisayo
they look like my pastor.
walionekana kama vile mchungaji wangu.
Jesus commended her.
Yesu alimsifia.
Jesus commended her.
Yesu alimsifia,
He lifted her up in the presence of these Pharisees.
alimuinua machoni katika uwepo wa hawa Mafarisayo.
Let me ask you this.
Alikuuliza jambo, kama wewe ulikuwa pale siku ile, mwanamke mbaya anaanza kusafisha miguu yako, ungetendaje?
If you were there that day and an evil woman began to wash your feet, how would you act? People say all the time, oh, I want to be like Jesus.
Watu sema wakati wote, nataka kuwa kama Yesu.
Have you studied the Bible?
Je, umejifunza Biblia?
Do you really know what kind of Jesus he is?
Je, kweli kweli unajua yeye ni aina gani ya Yesu?
He lifted people up that other people put down.
Yukoje? Yeye aliinua watu ambao watu wengine waliwagandamiza.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Listen to me.
Nisikilize,
If we develop good habits,
tukitengeneza desturi nzuri zitatutumikia sisi, lakini tukitengeneza desturi mbaya tutazitumikia hizo.
they will serve us. But if we develop bad habits, we serve them. Huh? When I first started drinking alcohol, I didn't like it.
Mwanzo nilipoanza kunywa pombe sikupenda hilo, lakini nikaendelea kunywa, nikaendelea kunywa, nikaendelea kunywa mpaka siku moja mwili wangu ukawa umekuwa mtumwa wa nguvu ya pombe.
But I kept drinking, and I kept drinking, and kept drinking, until one day my body was enslaved to the power of alcohol. At first, I controlled it.
Mwanzoni niliitawala, lakini mwishoni, kabla sijaokoka, ikanitawala mimi.
But in the end, before I was saved, it controlled me. If you have good habits, those habits will serve you.
Kama una desturi nzuri, hizo desturi zitakutumikia wewe, lakini kama una desturi mbaya, utazitumikia hizo.
But if you have bad habits, you will serve them. Can you say amen?
Sema amen.
Amen. Can you say amen?
Amen. Sema amen.
Look at this.
Tazama hili hapa.
Look at the prayer of Jesus.
Tazama maombi ya Yesu.
Let me close with this.
Acha nifunge na hili hapa.
It's over in Matthew chapter 6.
Ni katika Mathayo sura ya 6.
Matthew 6,
Mathayo 6,
verse, go ahead and just read the Lord's Prayer.
hii sala ya Bwana. Mathayo 6 mstari wa kuanzia wa 8. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Verse 14 and 15.
Mstari wa 14 hadi wa 15.
Go ahead.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Now notice this.
Sasa ona hili hapa.
The Lord's Prayer.
Sala ya Bwana.
Our Father, which art in heaven.
Baba yetu uliye mbinguni.
What is that talking about?
Hilo linazungumzia nini?
Every day I'm in relationship with God.
Kila siku nina mahusiano na Mungu.
Every day I talk to God about my relationship with Him.
Kila siku nazungumza na Mungu kuhusu mahusiano yangu na yeye.
Our Father which art in heaven.
Baba yetu uliye mbinguni.
Then hallowed be thy name.
Alafu jina lako litukuzwe.
Every day I am worshiping God.
Kila siku ninamwabudu Mungu.
Every day I say to God, Hakuna kama wewe.
Kila siku Namwambia Mungu, there is none like you.
Hakuna kama wewe.
There is none like you.
I acknowledge that there is no name like his name.
Ninatambua kwamba hakuna jina kama jina lake.
That's worship.
Hilo ni kuabudu.
Thy kingdom come, thy will be done.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Every day I am in submission to kingdom priorities.
Kila siku nimejitiisha katika vipaumbele vya ufalme.
Every day I submit myself to kingdom priorities.
Kila siku ninanyenyekeza nafsi yangu katika vipaumbele vya ufalme.
Thy kingdom come, thy will be done.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike.
Give us this day our daily bread.
Utupe leo riziki yetu.
Every day I'm showing my dependence on God.
Kila siku ninaonyesha ninavyomtegemea Mungu.
Notice he said, pray this every day.
Ona, amesema uombe hili kila siku.
Give us this day our daily bread makes this a daily prayer.
Utupe leo riziki yetu. Hili linafanya kuwa ni maombi ya kila siku.
So every day I'm using my faith and trusting God to meet my needs.
Kwa kila siku ninatumia imani yangu na kumtumainia Mungu kukutana na mahitaji yangu.
Then he says, forgive us
Alafu anasema utusamehe.
as we forgive us as we forgive our debtors.
Tusamehe kama tunavyosamehe wadeni wetu.
Every day I'm doing maintenance on my heart.
Kila siku ninafanya ukarabati katika moyo wangu.
Every day I'm doing a survey of my own heart.
Kila siku ninafanya utafiti wa moyo wangu wenyewe.
Do I have any bad feeling toward anybody?
Je, nina hisia zozote zilizo mbaya kwa yeyote?
Do I have any ill will?
Je, nina kinyongo chochote?
He's talking about a daily prayer.
Anazungumza juu ya sala ya kila siku.
So this is a daily examination.
Kwa huku ni kujichunguza kila siku.
Am I in forgiveness?
Je, mimi nasamehe?
Then lead us not in temptation, but deliver us from evil.
Alafu usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu.
Every day I'm aware that I have an enemy.
Kila siku ninaelewa kwamba ninaye adui.
Every day I'm praying and developing the habit of being aware.
Kila siku ninaomba na natengeneza desturi ya kuelewa.
Every day I say, wait a minute, does the devil have any access in my life?
Kila siku nasema subiri kidogo. Je, Ibilisi ana njia yote ya kufika katika maisha yangu?
Am I opening the door?
Je, nafungua mlango?
Am I doing anything that will lead me into temptation?
Je, nafanya jambo lolote ambalo litanipeleka mimi katika kujaribiwa?
That's everyday awareness.
Hapo ni kuwa unaelewa kila siku.
Notice, these things are kingdom habits.
Ona, mambo haya ni desturi za ufalme, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu.
For thine is the kingdom, and the power, and the glory. Every day I practice humility.
Kila siku ninafanyia zoezi unyenyekevu, ninatenda unyenyekevu kila siku.
I practice humility every day. These are habits.
Hizi ni desturi.
Let me give you this idea.
Acha nikupe hili wazo.
If you had one habit,
Kama kuna desturi moja,
if I could just leave you with this, one habit, and I try to practice this every day.
kama nikikuacha tu na hili hapa, desturi moja, najaribu kufanya hili zoezi kila siku,
I try to give more than I receive.
najaribu kutoa zaidi kuliko ninavyopokea.
Hallelujah.
Haleluya.
If you could name what is the greatest attribute of God,
Kama unaweza ukataja sifa kuu kabisa ya Mungu ni ipi?
I believe it would be generosity.
Mimi naamini ingekuwa ni ukarimu.
God is generous with his love, na rehema, na neema, na forgiveness.
Mungu ni mkarimu kwa upendo wake, and mercy and grace and msamaha.
He is generous.
Yeye ni mkarimu.
And if I could say one thing that would change your life, determine every day, I'm going to give more than I receive.
Na kama naweza kusema jambo moja ambalo lingebadilisha maisha yako, dhamiria kila siku nitatoa zaidi yanavyopokea.
Hallelujah.
Haleluya!
Giving more acknowledges that others have helped us.
Kutoa zaidi kunatambua kwamba wengine wametusaidia, ni mwitikio na njia ya kushukuru.
It's a response and a way of appreciating how many people have helped you.
Watu wangapi wamekusaidia?
Let me ask you this.
Nikuulize hili hapa, kama umebarikiwa, si kwa sababu ya Yesu tu,
If you're blessed, it's not just because of Jesus. It's because somebody has blessed you.
kwa sababu kuna mtu fulani amekubariki, kuna mtu fulani amekusaidia, kuna mtu fulani amekuombea, kuna mtu fulani amekutia moyo.
Somebody has helped you. Somebody prayed for you. Somebody encouraged you. Making sure that you give more than you receive
Kuhakikisha kwamba unatoa zaidi unapokea ni njia ya kutambua kwamba watu wengine wametusaidia.
is a way of acknowledging that other people have helped us. Can you say amen?
Unaweza ukasema amen.
Amen. Giving more than we receive
Kutoa zaidi ya vitu tunavyopokea Ibilisi anataka ufikiri kuhusu
wants you to think about how people are treating you.
juu ya vile ambavyo watu wanakutendea wewe.
God wants you to think about how you're treating other people.
Mungu anataka ufikiri wewe unawatendeaje watu wengine.
Let me say that again.
Acha niseme hilo tena.
The devil and your flesh wants you to focus
Ibilisi na mwili wako wanataka wewe uweke mkazo juu ya jinsi ambavyo unatendewa.
on how you're being treated. God wants you to focus
Mungu anataka wewe uweke mkazo
on how you're treating people.
juu ya jinsi ambavyo unawatendea watu.
So when I give more than I receive, it forces me to think about other people.
Kwa ninapotoa zaidi ya vile ninavyopokea, hili linanilazimisha mimi kuwafikiria watu wengine.
In the morning when I wake up, oh, I'm hungry.
Asubuhi napoamka, oh, nina njaa.
You know, I'm a man.
Unajua mimi ni mwanaume, nikiamka nataka chakula.
When I wake up, I want food. Hallelujah.
Haleluya.
Now, all my life, I've been married now 39 years.
Sasa maisha yangu yote nimekuwa katika ndoa sasa miaka 39.
My wife has taken care of me.
Mke wangu ananitunza.
Oh, she cooks good.
Oh, anapika vizuri.
Oh, I love her cooking.
Oh, napenda upishi wake.
Mimi ni mnene.
I'm fat
Kama ng'ombe.
like a cow.
Kwa sababu yeye ni mpishi mzuri.
Because she is a good cook.
Lakini kila siku I fix her breakfast
But every day ninamtengenezea chakula cha asubuhi kabla ya mimi.
before me. Why?
Kwa nini?
It's a good thing
Ni kitu kizuri
to think about somebody else before you think about yourself.
kumfikiria mtu mwingine kabla ya kujifikiria nafsi yako.
Oh, I want my food, but I don't prepare my food till I give her 2 eggs, some hot tea every morning.
Oh, nataka chakula changu, lakini siandai chakula changu mpaka nimpe mayai mawili na chai ya moto kila asubuhi.
You like it?
Unapenda hilo?
Am I a good cook?
Je, mimi ni mpishi mzuri?
I'm not a good cook.
Mimi sio mpishi mzuri.
I can only fix eggs,
Naweza tu kutengeneza mayai
maybe some oatmeal.
na labda na kile wanaita oatmeal.
But I do that every morning.
Lakini nafanya hivyo kila asubuhi.
Why?
Kwa nini?
The first thing every morning, I want to put somebody else before myself.
Jambo la kwanza kila asubuhi nataka nimtangulize mwingine kabla ya nafsi yangu mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Why do I say give more than you receive?
Kwa nini nasema utoe zaidi kuliko unavyopokea?
Because in order to do that, you have to live a life of purpose.
Kwa sababu ili ufanye hivyo inabidi uishi maisha ya kusudi.
Giving is intentional.
Kutoa ni kwa kukusudia.
In our fleshly nature, we are selfish.
Katika asili yetu ya kimwili sisi ni wabinafsi.
Huh? All you have to do is get in a dollar dollar and drive in Arusha.
La kufanya tu ni kuingia kwenye daladala, alafu uende uzunguke Arusha.
And you'll know this.
Utajua hili.
Everybody driving a car in Arusha, they have this one doctrine.
Kila mtu anaendesha gari Arusha wana itikadi hii moja, me first.
Mimi kwanza. Huh? Mimi kwanza. Kweli asiko. Mimi kwanza, mimi kwanza. The dogs.
Mbwa,
Huh? Mimi kwanza. The chickens, my big mama chickens.
kuku, mama kuku mkubwa
What? What are they saying?
hapo anasemaje?
Get away from this good food.
Ondoa kwenye chakula kizuri.
Mimi kwanza.
Me first, me first, every day.
Mimi kwanza. Kila siku. Mimi kwanza.
Me first.
Mimi ni Mkristo.
I am a Christian.
Yeye kwanza. Mimi mwisho.
Yeye kwanza, mimi mwisho, mimi baadaye. Me later.
Kweli?
True.
Huh?
Hello.
You want to be like Jesus?
Unataka kuwa kama Yesu?
Jesus is putting other people first.
Yesu anawatanguliza watu wengine.
When you give, it changes the world one person at a time.
Unapotoa, hili linabadilisha ulimwengu, mtu mmoja baada ya mwingine.
You want to change the world?
Je, unataka kubadilisha ulimwengu?
Give more than you receive.
Utoe zaidi ya unavyopokea.
Develop the habits of Jesus.
Tengeneza desturi za Yesu.
Jesus went to the synagogue and he spoke the word of God out loud.
Yesu alikwenda kwenye sinagogi akazungumza neno la Mungu kwa sauti kubwa.
Jesus had a habit of making God his refuge.
Yesu alikuwa na desturi ya kumfanya Mungu kuwa kimbilio lake.
Jesus was always thankful and always rejoicing.
Yesu wakati wote alikuwa mwenye kushukuru na wakati wote alikuwa Kufurahi.
Jesus completely obeyed God.
Yesu alimtii Mungu kabisa.
Jesus lifted up people that other people were pushing down.
Yesu aliinua watu ambao watu wengine walikuwa wanawagandamiza.
How many want to be like Jesus?
Wangapi nataka kuwa kama Yesu?
I want to be like Jesus.
Nataka kufanana na Yesu.
Now let me pray for you.
Acha nikuombe.
And this is what I'm praying.
Na naomba hii hapa
That tomorrow, when you wake up, you can start a new habit.
kwamba kesho ukiamka uweze kuanza desturi mpya.
The Holy Spirit can speak to you about bad habits.
Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza na wewe kuhusiana na desturi mbaya.
Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
I have a bad habit.
Mimi na desturi mbaya.
The Holy Spirit convicts me.
Roho Mtakatifu akanihakikishia.
My wife convicts me.
Mke wangu akanihakikishia.
When I'm in traffic, people are going slow, I get mad.
Napokuwa kwenye msururu wa magari, watu wanakwenda polepole, huwa naghadhibika.
I want to drive fast.
Nataka niendeshe kwa kasi kila napokwenda.
Everywhere I go. Unajua wazungu.
You know the way.
Haraka haraka.
Quick, quick.
Kila kitu.
Everything speed.
It's a bad habit.
Ni desturi mbaya.
I need the Holy Spirit to help me.
Namhitaji Roho Mtakatifu anisaidie.
I'm not perfect.
Mimi si mkamilifu.
Are you perfect?
Je, wewe ni mkamilifu?
If you're perfect, then I want you to be the pastor today.
Kama wewe ni mkamilifu, basi nataka wewe uwe mchungaji leo.
And we chase this pastor away.
Alafu huyu mchungaji
Are you?
mkamilifu.
The Holy Spirit can show you what your habit.
Roho Mtakatifu anaweza kukuonyesha desturi zako ni zipi.
Here's a habit people need to stop.
Kuna hii desturi watu inabidi waiache.
When they hear that somebody has spoken bad about them,
Wanaposikia kuna mtu fulani amewasema vibaya,
they do the same thing about the person that spoke bad about them.
wanafanya jambo hilo hilo kuhusu yule mtu ambaye amemsema vibaya,
Now listen, if it's wrong
amewasema vibaya. Sasa sikiliza, kama ni vibaya, kama ni makosa
for someone to speak bad about you, isn't it just as wrong for you to speak bad about them?
kwa mtu fulani kusema vibaya, si makosa pia wewe kuwasema vibaya?
Two wrongs do not make a right.
Makosa mawili hayafanyi jambo hilo kuwa sahihi.
The Bible says when Jesus was insulted,
Biblia inasema kwamba Yesu alipotukana
he did not threaten back again.
hakutishia kurejesha tena, alinyamaza.
He remained silent and he committed his soul to God.
Alibaki amenyamaza na akakabidhi nafsi yake kwa Mungu.
You want to be like Jesus?
Je, unataka kuwa kama Yesu?
Break this habit
Vunja hiyo desturi ya kuwasema watu vibaya, hata kama ni kweli.
of speaking bad about people. Even if it's true, instead of speaking bad about them, why don't we pray for them?
Badala ya kuwasema vibaya, kwa nini tusiwaombee?
Can you say amen?
Sema amen.
So tomorrow, when you wake up, ask the Lord, Lord, what new habits
Kwa hiyo kesho ukiamka, muulize Bwana, mwambie Bwana, ni desturi zipi mpya ambazo nahitaji kuzitengeneza maishani mwangu?
do I need to develop in my life? Every day, I read.
Kila siku mimi nasoma.
I read every day.
Mimi huwa nasoma kila siku kitu kutoka katika neno la Mungu, au nasoma neno la Mungu, lakini kila siku ninasoma, kila siku ninaomba, ninaabudu, kila siku najaribu kumtumikia mke wangu na kumpenda.
Something from the Word of God, or I read the Word of God, but every day I read. Every day I'm praying. I'm worshiping. Every day I try to serve my wife and love her. These are habits that I want to develop every day.
Hizi ni desturi ambazo nataka nizitengeneze, niziendeleze kila siku.
Can you say amen?
Sema amen.
Let me pray for you.
Acha nikuombee.
Father, right now, I lift up your people.
Baba, sasa hivi ninawainua watu wako.
Holy Spirit, we are the habits that we do every day.
Roho Mtakatifu, sisi tuko vile kutokana na desturi ambazo tunazifanya kila siku.
Our future is made up by what we do today.
Wakati wetu ujao unatengenezwa na yale ambayo tunayafanya leo.
Holy Spirit, you're the great teacher.
Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mkubwa, njoo ingia mahali hapa, zungumza na watu wako juu ya maisha yao.
Come into this place. Speak to your people about their lives. What can they change
Wanaweza wabadilishe kitu gani ili watengeneze desturi za Yesu na wafanane na Yesu zaidi.
to develop the habits of Jesus and to be more like Jesus? I pray, Lord, speak to your people.
Ninaomba Bwana, zungumza na watu wako, zungumza na watu wako, na acha maisha yao yabadilishwe na Roho wako Mtakatifu.
Speak to your people and let their lives be changed by your Holy Spirit. Now I pray for every person that may be suffering any sickness in their body.
Sasa namwambia kila mtu ambaye labda anateseka na ugonjwa wowote katika mwili wake, nazungumza na huo ugonjwa katika jina la Yesu, na nauamuru uondoke, ondoka katika mwili wako katika jina la Yesu.
I speak to that sickness in the name of Jesus, and I command it to leave. Leave your body in Jesus' name. And I thank you, Lord, that oppression of the mind is broken In Jesus' name.
Na nakushukuru Bwana kwamba uonezi wa akili Umevunjika katika jina la Yesu.
I thank you, Lord, that our homes are sanctuaries of peace.
Nakushukuru Bwana kwamba makazi yetu, nyumba zetu ni majengo ya amani katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Can we stand up?
Naomba tusimame.
Can we stand up?
Naomba tusimame.
Someone tell me something that you're thankful for.
Mtu fulani niambie kuhusu jambo linaloshukuru.
What are you thankful for?
Unashukuru kwa ajili ya nini? Unashukuru nini?
Come on.
Taja kitu ambacho unasema asante Mungu kwa hicho.
What are you thankful
Unamshukuru Mungu kwa nini?
for? Huh?
Kwa rehema.
Mercy.
Anamshukuru Mungu kwa rehema.
Thankful for mercy. How many of you need mercy?
Wangapi mnahitaji rehema?
You need mercy?
Unahitaji rehema?
Guess what?
Hebu taja kitu gani?
If you don't give it, you don't get it.
Kama hautoi hauipati.
What else?
Kipi kingine?
Come on.
Taja, taja.
Don't be afraid.
Usiogope.
What are you thankful for?
Kuhusu my health.
Afya yangu. Oh, yes.
Afya. Ndio, afya.
Thankful for your health.
Unashukuru kwa afya yako.
Somebody else. What are you thankful for?
Mwingine unashukuru kwa ajili ya nini?
Thankful for love.
Unashukuru kwa ajili ya upendo.
God loves you.
Mungu anakupenda.
Hallelujah.
Haleluya.
You know what I'm thankful for?
Unajua mimi nashukuru kwa ajili ya nini?
A faithful pastor.
Kwa ajili ya mwaminifu.
A faithful pastor and a good friend.
Mchungaji mwaminifu na rafiki mzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Anybody else?
Mwingine yote unashukuru kwa ajili ya nini?
What are you?
Protection.
Protection. Yes.
Ndio.
We needed protection on the way up here.
Tulihitaji ulinzi kuja huko juu.
The Picky Pickies almost hit us.
Pikipiki zijaribu kutugonga. Karibia zitugonge.
Anybody else?
Mwingine yote?
Let's lift our hands. Girls,
Jana kuna kitu tunashukuru kwa ajili ya unashukuru kwa ajili ya nini?
what are you thankful for?
Okay, I'm grateful for my education.
Yes.
Ndio.
She's grateful.
Mimi nashukuru kwa ajili yako wewe, ili kanisa.
This church, I'm thankful for how you listen.
Nashukuru kwa jinsi mnavyosikiliza.
When I come and preach the Word of God, you listen so good.
Napokuja na kuhubiri neno la Mungu, nasikiliza vizuri sana na namshukuru Mungu kwa ajili yenu.
And I thank God for you. Let's lift our hands.
Tunyanyue mikono yetu, tumshukuru Bwana.
Let's thank the Lord. Everybody has something to thank God about.
Kila mtu ana jambo la kumshukuru Mungu kuhusu hilo.
Let's begin to say it out loud.
Hebu tuanze kwa kusema hilo kwa sauti kubwa.
Tell the Lord out loud, I'm thankful.
Mwambie Bwana kwa sauti kubwa, nakushukuru, nakushukuru Bwana.
I thank you, Lord. Tell him out loud, I'm thankful for your goodness, for salvation, for your mercy, for your grace, for the Holy Spirit, for your word.
Mwambie kwa sauti kubwa, nashukuru kwa wema wako, kwa wokovu, kwa rehema zako, kwa neema yako, kwa Roho Mtakatifu, kwa neno lako.
Thank you for Jesus.
Asante kwa Yesu, asante kwa Yesu, asante kwa damu ya Yesu, asante kwa Roho Mtakatifu anaishi ndani mwangu.
Thank you for Jesus. Thank you for the blood of Jesus. Thank you for the Holy Spirit living inside of me. Thank you every day.
Asante kila siku, kila siku naweza kufurahi, kila nina sauti, nina mikono, nina macho, nina miguu, naweza kukuabudu wewe.
Every day I can rejoice. Every day, a voice. I have hands. I have eyes. I have feet. I can thank you. Worship you. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. I'm free from sin.
Niko huru mbali na dhambi.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Heaven is my home.
Mbingu ni nyumbani kwangu, hii dunia si nyumbani kwangu.
This world is not my home. Thank you, Lord.
Asante Bwana, umenikomboa kutokana na jaribu.
You deliver me from temptation. You're my provider.
Wewe ni mpaji wangu, unakutana mahitaji yangu yote.
You meet all my needs. Thank you, Lord.
Asante Bwana, nimebarikiwa, nimebarikiwa, nimebarikiwa.
I'm blessed. I'm blessed. I'm blessed. You gave me your name.
Umenipa jina lako, umenipa neno lako, umenipa mamlaka.
You gave me your word. You gave me authority. I rejoice. I'm blessed.
Ninafurahi, nimebarikiwa, nimebarikiwa, nimebarikiwa kuingia na kutoka.
I'm blessed. I'm blessed. Going in and coming out. I'm blessed in the city.
Nimebarikiwa katika mji, nimebarikiwa shambani.
I'm blessed in the field. I'm the head and not the tail.
Mimi ni kichwa na si mkia, mimi niko juu na siko chini.
I'm above and not beneath. Thank you that you're for me.
Asante kwa uko upande wangu, asante kwa uko pamoja na mimi, asante kwa uko ndani mwangu.
Thank you that you're with me. Thank you that you're in me. Hallelujah.
Haleluya.
Kila siku, kila saa, umwaminifu yeye.
We welcome you again.
Lakini Regina hajasalimia.
Not
Tuna na Mama Baby hajasalimia.
Mama David not greet.
Kwa hiyo tunatamani wakisalimia itakuwa ni vizuri.
I want them to greet.
We bring you greeting. You can be seated.
Mnaweza mkaketi.
We bring you greetings in the name of the Lord.
Tunawaletea salamu katika jina la Bwana.
Pleasure to be here again this morning.
Ni furaha kuwa pamoja nanyi asubuhi hii.
I love to see how your church has grown,
Ninapenda kuona jinsi ambavyo kanisa lenu limeongezeka, jinsi ambavyo Mungu amewabariki.
how God has blessed you. I remember the little church I first came to
Na kumbuka ile kanisa ndogo mwanzoni nilipokuja
so many years ago.
miaka mingi sana iliyopita,
Your drums were made from an old oil drum and some buckets.
na ngoma zetu zinatengenezwa kutokana na ndoo na plastiki,
Now God has blessed you.
lakini sasa Mungu amewabariki.
Amen. But the best thing God has blessed you with is with a faithful pastor.
Lakini jambo bora ambalo Mungu amewabariki nalo ni mchungaji mwaminifu.
I saw him this week.
Nilimuona wiki hii
He was riding a motorcycle down the hill to the class
alikuwa amepanda pikipiki anashuka kilima kwenda darasani
to study so he could better serve you.
kusoma ili aweze kutumikia wewe kwa ubora zaidi.
You should always honor a man like that.
Wakati wote tunatakiwa kumheshimu mtu kama yeye.
Bless you, my brother. We love you.
Barikiwa ndugu yangu, tunakupenda.
Amen.
Amen.
Well, thank you for having us.
Asanteni kwa kutukaribisha na kuwa na sisi.
It's a joy to be here every year.
Ni furaha kuwa hapa kila mwaka.
We missed you in 2020.
Tumewamiss mwaka 2020.
We missed Tanzania in 2020.
Tumemiss Tanzania mwaka 2020.
But God is faithful, and we're here now, and we thank Him every day.
Lakini Mungu yeye ni mwaminifu. Na tuko hapa sasa. Na tunamshukuru yeye kila siku.
God bless you.
Mungu awabariki.
Tusimame tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Fadhili za Bwana na uaminifu wa Bwana ukuandame katika juma hili. Mkono mwema wa Mungu, ulinzi wa Mungu ukawe pamoja na wewe katika shughuli zako zote. Mungu akakufungulie milango iliyokuwa imefungwa. Fadhili za Bwana zikupate kila uingiapo na zikupate kila utokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Barikiwe na Bwana.